Mambo mengi huwezi kufanikiwa. That is the message in that. Kwa mkiwa hapa shuleni, angalieni shule. Angalieni nini? Shule. Ukiangalia vitu vyote huwezi kufanikiwa hapa duniani, utafanya vitu vidogo average. Inafanana kabisa na jamaa mmoja ambaye alikuwa anatembea, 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 lakini ghafla akakuta kuna njia panda, moja inaenda kulia, mwingine kushoto. Lakini bahati nzuri alimkuta mzee yuko pale njia panda, akamuuliza, "Mheshimiwa, hii njia inaweza ikanifikisha wapi?" Yule mzee akamuuliza, "Kwani wewe unataka kwenda wapi?" Yule akasema, "Mimi sijui." Akasema, "Kama hujui basi chukua njia yoyote itakupeleka utakotaka kufika." Kama nyinyi hamjui mmefuata nini hapa shuleni, kama nyinyi hamna malengo kwamba tumekuja St. Anthony High School kwa ajili ya kufanikisha maisha yetu ya kesho, kama nyinyi na nyinyi mnashabikia kila kitu mnachokiona mbele yenu, basi uwezekano wa kufanikiwa ni mdogo sana. Watu wanaofanikiwa huwa wana focus kwenye jambo moja, to focus to see one thing only. Ndio maana ukienda mjini nikamwambia kanunue TV, ni kweli utaviona vitu vingi sana dukani vya kununua, lakini huwezi kununua vyote, sio? Utafuata nini? TV ulioifuata. Uongo kweli? Ndio kanuni ya maisha. Mtu hufuata kile anachoona ni cha muhimu katika maisha yake. Mtu hufuata kile ambacho anaona ni cha msingi na kitabadilisha maisha yake. Yaani ana lengo na kitu hicho, na hicho ndicho anachokifuata.